Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika mahojiano na katibu wa Chuoni FC juu ya sakata la kupokonywa pointi lakini pia kupigwa faini ya shilingi milioni 1 baada ya shutuma dhidi ya upangaji wa matokeo kati ya mchezo wao dhidi ya Mwenge FC kutoka kisiwani Pemba, ambao mchezo huu ulimalizika kwa Chuoni FC kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Tumeweza kufuatilia sakata hili kadri linavyoendelea kwa vilabu mbalimbali ambavyo vimeshutumiwa juu ya shutuma hizi, na tumebahatika kama nilivyotangulia hapo awali kukwambia kuweza kuzungumza na katibu wa Chuoni. Labda hili akiwa kama ni katibu wa Chuoni FC wamelipokea vipi?
Yeah, actually swala kama hili ni swala kubwa sana katika mpira wa miguu. Swala la kupanga matokeo ni kosa kubwa sana ambalo manake tunasikitika sana si kama klabu ya Chuoni FC kupata barua jana na kuambiwa kwamba tumepanga matokeo dhidi ya Mwenge ambao tulipata ushindi wa goli 3-0. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mpira na klabu ya Chuoni tumesikitishwa sana na tumehuzunika sana kuhusishwa katika jambo kama hili ambalo manake ni kama kuunajisi mpira. Manake katika moja ya makosa makubwa katika mpira la kupanga matokeo ni kubwa kuliko yote. Kwa hiyo sisi tumesikitika sana kwa kweli katika suala hili.
Labda ukiwa kama katibu, kuna mipango yoyote dhidi yenu, labda pengine kukata rufaa, labda pengine kurudi kwa ZFF kuweza kuzungumza vithibiti ambavyo labda kwa namna moja au nyingine vinapinga kwamba mlipanga matokeo?
Yeah, actually kwanza mimi nashangaa sana kwa sababu unajua swala la kupanga matokeo si swala la kucheza mechi jana leo ukasema kwamba ile mechi watu walipanga matokeo, kwa sababu ni kosa kama nilivyokuambia, ni kosa kubwa. Kwa hiyo hata namna ya kupata hukumu yake ni process. Manake tukiangalia makosa kama haya hata katika level ya FIFA na CAF ambao wana intelijensia kubwa na wana access kubwa ya masuala ya taarifa, inachukua miaka mingi sana kupata kujua kwamba hili jambo limefanyika katika kiwango hichi. Sasa ni kwamba sisi hatua tutachukua, kwa sababu hili kwetu sisi sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kama klabu ya Chuoni, kwa sababu klabu ya Chuoni ni brand. Kwa hiyo kuhusisha brand yetu na swala la kupanga matokeo kwa kweli si jambo ambalo sisi tutalikalia kimya. Tutachukua hatua, tutakwenda katika ngazi za kimpira, lakini vile vile hata za kisheria, kwa sababu ni swala ambalo pia linatuvuruga sisi katika brand yetu, kwa sababu sisi klabu tuna malengo ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutachukua hatua katika pande zote mbili za kijinai na madai na pia katika upande huu wa mpira. Na hizo hatua tushachukua. Leo tumewasilisha barua ya kupeleka malalamiko kwamba hatukubaliani na hukumu ile, na nafikiri kamati husika ya malalamiko italifanyia kazi na kutoa hukumu, alafu tutakwenda kama tutajaridhika pia tutasogea juu, kwa sababu hizi ni process. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kimya katika swala hili ambalo ni kubwa katika upande wetu ya.
Hivi karibuni kumekuwa kuna malalamiko mbali ya shutuma za upangaji wa matokeo, lakini kumekuwa na malalamiko na utaratibu mzima wa mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar. Baadhi ya vilabu vimeonyesha haviridhishwi na utaratibu au mfumo wa ligi kuu ambao unaendeshwa. Hili kwa upande wenu Chuoni lipo vipi?
Actually unajua sisi tunasema na tunashauri sana katika suala hili, lakini kuna kusema na kusikilizwa ni vitu vile tofauti, kwa sababu mwisho wa siku utashauri, lakini wanatoa maamuzi ni watu ambao wana hiari yao kuchukua kile ambacho umewashauri. Actually upangaji wa matokeo ni kwamba namna mtiririko wa ligi ulivyopangwa, mfano sasa hivi kuna timu zishamaliza mechi, Chipukizi, Jamhuri, Mwenge, Selem View washamaliza michezo yao, lakini bado kuna timu kama sisi Chuoni tuna michezo miwili mbele na timu nyingine kadhaa zina michezo miwili, kuna zingine zina mchezo mmoja. Kwa hiyo katika situation kama hiyo, mazingira kama hayo, wanaipanga matokeo ni nani? Ni vilabu ama ni FA ambao wamepanga ratiba hivyo ilivyo? Lakini vile vile klabu kama mfano umezileta hapa kutoka Pemba zinakaa hapa almost like 3 weeks au 2 weeks, lakini tulishauri si mwanzo kwamba jamani, kwa sababu sasa hali ya kiuchumi imeporomoka sana, ni kwamba hii ligi bora tuisitishe tukaanze ligi upya mwakani ya msimu unaokuja, kwa sababu hali za kifedha kwa kweli ni ngumu kwa kila vilabu. Kwa hiyo vilabu vimetoka Pemba vimekuja hapa na vina msaada mdogo sana kutoka kwa FA. Ushanifahamu? Kwa hiyo inapelekea kwamba vilabu vinakaa katika makambi ya vikosi. Sasa manake mazingira hayo peke yake yanapelekea kwamba hivyo vilabu kwamba Yanapangika matokeo. Lakini vile vile mtu ambaye umemchezesha mechi jana, leo, siku mbili mfululizo anacheza mechi, unategemea manake afungue ngapi ili isiwe kwamba akapanga matokeo, kwa sababu utaratibu wa mpira mtu angalau apumzike masaa 24, lakini unasema kaomba ile apate kuondoka. Okay, it's fine, lakini sasa mpira hutaki hivyo kwamba kaomba, lakini tulisema mwanzo kwamba huu mpira sasa hivi ni mgumu kucheza kutokana na mahali za mazingira. Ushafahamu? Lakini ukimwambia kwamba kaomba acheze leo na kesho, maana yake umepelekea matokeo yapangwe, kwa sababu atafungwa leo 3, atafungwa na kesho 7. Mtu hajapumzika. Sasa kiukweli yule sio robot, mtu anatakiwa apumzike, atrain ili aweze kurudi katika mechi inayokuja. Kwa hiyo si jambo ambalo unasema kwamba utatumia vilabu kwamba wamepanga matokeo, is fine. Lakini na wao angalia upande wa FA kama wao wamechangia vipi katika hili, lakini wao wamechangia kikubwa, kwa sababu hata ukiangalia kanuni ya kifungu cha 23 ambacho kinazungumzia 22, sorry, kwamba ile barua ambayo tumetuletea sisi inataja adhabu tu kwamba kifungu cha 22(7) kwamba adhabu ya milioni 1 kushushwa kutoka kwenye alama 3. Lakini kwanza lazima ueleze mazingira gani ambayo sisi tumepanga matokeo, kwa sababu kuna mazingira karibu kuanzia kipengele A mpaka H pale, kwamba mazingira karibu 7 yale, kwamba klabu yetu kama ya Chuoni imehusika upande gani, aidha vya wachezaji wameuza mechi au wachezaji wa Mwenge wameuza mechi, viongozi wamenunua mechi, waamuzi wamepanga. Yaani maana yake kuna vipengele vingi pale kwamba sisi tumehusika vipi katika kupanga matokeo hayo ambayo wao wanazungumza, lakini barua haikusema hivyo. Lakini vile vile in case kwamba mambo kama haya ya upangaji matokeo, maana yake lazima watu waite, vilabu viitwe na husika waitwe, muzungumze, mjadili, muwahoji, alafu then mtoe maamuzi. Lakini maamuzi yametoka bila sisi kusikilizwa kwa namna moja ama nyingine, ambayo inapelekea kwa kasi kwamba hapa kuna mambo yanatengenezwa ambayo si sahihi.
Nikushukuru sana katibu.
Haya, asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni katibu wa Chuoni FC ambaye alikuwa akizungumzia juu ya kile ambacho kinaendelea kwao katika suala zima la upokonywaji wa pointi pamoja na kupigwa faini ya shilingi milioni 1 kufuatia shutuma za upangaji wa matokeo kati ya mchezo wao dhidi ya Chuoni. Na amejaribu kuweza kuelezea kifungu 22 akihitaji kuweza kufahamishwa ufafanuzi zaidi, labda ni njia gani iliyotumika kwao kuweza kupanga matokeo. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhera Khudhera. Asante kwa kuwa nasi.